Tume ya Utumishi wa Walimu nchini imewataka walimu kuacha kutoa adhabu kinyume na taratibu na kanuni za adhabu kwa wanafunzi na kulaani tukio la walimu waliokuwa mafunzoni kumshambulia mwanafunzi kinyume na utaratibu. Akizungumza ofisini mwake mjini Dodoma, katibu wa tume hiyo Winfrida Rutainurwa amesema kanuni za adhabu kwa wanafunzi zinakataza walimu waliopo katika mafunzo ya vitendo pamoja na walimu waliopo kazini kutoa adhabu kwa wanafunzi bila kibali cha mkuu wa shule. Taarifa ya Shabani Kwaka kutoka Dodoma inafafanua zaidi.
Tunapenda sisi kama mamlaka ya ajira na mamlaka ya nidhamu.
Tamko la Tume ya Utumishi wa Walimu nchini TSC limekuja siku chache baada ya tukio la walimu waliokuwa kwenye mafunzo katika shule ya sekondari Mbeya kumwadhibu mwanafunzi kwa kumshambulia, hali ambayo imeibua hisia tofauti katika jamii. Winifrida Rutainurwa ni katibu wa tume hiyo ya utumishi wa walimu.
Hakuna hata siku moja nilishaona mwalimu ambaye yuko kwenye mazoezi anamchapa mwanafunzi. Hii ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu lazima anakwenda pale kujifunza, na sidhani kama kuna mwalimu wa pale shuleni anayemfundisha jinsi ya kuchapa.
Katibu huyo wa TSC akaendelea kutoa ufafanuzi juu ya tukio hilo.
Na mwalimu kama mwalimu hakuwa na sababu ya kuita wenzake waje kupambana na huyo mwanafunzi. Kama angetumia saikolojia aliyofundishwa chuoni ya kuapproach mwanafunzi wa hali ya namna hiyo, hayo yote yasingetokea.
Rutainurwa pia akaweka wazi kanuni ya adhabu ambayo ndiyo mwongozo kwa walimu.
Mkuu wa shule peke yake ndiye ana mamlaka ya kuchapa mwanafunzi, na kama hata mchapa mwanafunzi anampa kibali mwalimu kwa maandishi ili aweze kumchapa viboko mwanafunzi, na inasemwa kwamba viboko visizidi 4.
Wahadhiri katika vyuo vikuu nao wakanyoshewa kidole.
Inaelekea kwamba hicho kipengele akifundishi ipaswavyo, kwa sababu wanafunzi wote wanaomaliza vyuo vikuu sasa hivi kwa kwenda kwa walimu, bado wakuu wa shule wanawalalamikia kwamba kimaadili hawajawa na maadili ya kiualimu.
Katibu msaidizi wa tume Christina Hape akalia na tatizo la udhaifu wa viongozi wa shule katika kusimamia mafunzo kwa walimu tarajali.
Nilitarajia kabla ya kuanza kazi wangekaa na walimu wazoefu katika shule, wawafundishe, wawaelekeze, ili wanapoingia katika kazi ya kutoa taaluma kwa walimu basi wazingatie sheria, kanuni na taratibu.
TBC ikatinga Chuo Kikuu cha Dodoma ili kupata maoni ya wanafunzi wanaosomea fani ya ualimu na kupata mtazamo wao kuhusiana na sakata hilo.
Kwa adhabu ambao walitoa haikupaswa kabisa kufanya vile, kwa sababu katika masomo yetu ambayo tunajifunza ya walimu kuna vipengele wanavyotufundisha jinsi ya kutoa adhabu kwa wanafunzi, vipengele vya reinforcement na punishment.
Walishindwa kutumia taaluma yao katika kumwadhibu mwanafunzi, na ndio maana tunasoma saikolojia za watoto, tunasoma mambo mengi kwa ajili ya kuhudumia matatizo ya wanafunzi mbalimbali.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.